Itakufanya wewe uchelewe kufanya nini? Sasa swala ni matayarisho ambayo kwamba yanaanzia tokea kila baada ya swala.
Kupata swala
Ikiisha swala ya alfajiri unajitayarisha kwa swala ya dhuhuri.
ya dhuhuri.
Ikiisha swala ya dhuhuri unajitayarisha kwa swala ya alasiri. Swala kila ikiisha swala unajitayarisha kwa swala nyingine.
Naam.
Hiyo inakuwa sababu ya kuhudhuria swala ya jamaa. Jambo la pili ni adhama ya swala, utukufu wa swala, kwa sababu swala ni kwamba ni platform, ni eneo ambalo tumewekewa kama mikati juu ya kukutana na Allah na kuongea naye.
Naam.
Sasa unaenda kuzungumza na Mola wako na umeitwa leo, ukiwa umeitwa na rais. Ndugu yangu Ramadhani, hivi sasa kuna hizi wakati wa kampeni, watu huitwa hapa na pale.
Naam kabisa.
Billahi alaika, watu huja mapema kuliko yule aliyowaita. Sasa watu kama wangejua kwamba Mwenyezi Mungu anawaita, wangefika mapema kabla ya wakati wa sala. Kwa hivyo tatizo hapa ni adhama ya Mwenyezi Mungu katika nyoyo zetu imepungua, kwa sababu tukiitwa na watu.
Waliyadhu billah.